Hola.
Naam, hii ni Real Media na taarifa tulizozipata hivi sasa ni taarifa za kuondokewa kwa mtu mashuhuri kabisa na ni msomi. Hili ni pigo kwa taifa na ni pigo kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mwanachama wa chama cha Chadema na pia ni mwanazuoni Profesa Mwesiga Baregu amefariki dunia usiku wa kuamkia Jumapili tarehe 13 2021 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alikokuwa akipatiwa matibabu. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya umma Muhimbili Aminieli Aligaesha alisema amefariki saa 5 usiku kwa kuamkia leo katika ICU, chumba cha uangalizi, na alikuwa hapo kwa takriban siku 15. Akizungumza na Real Media, mkurugenzi wa itikadi na uhusiano wa kimataifa wa Chadema John Mrema amesema chama kitatoa taarifa rasmi katika taarifa baada ya kikao na wanafamilia. Tunaelekea hospitali ya Muhimbili kukutana na wanafamilia halafu tutatoa taarifa rasmi, amesema Mrema. Katika ukurasa wa mtandao wake wa kijamii wa Twitter, waziri wa viwanda na biashara Profesa Kitila Mkumbo amesema pumzika kwa amani Profesa Baregu, mmoja wa wasomi walioamini kuwa huwezi kutenganisha taaluma na siasa. Ulitufundisha baadhi yetu tunaokubali msimamo huo, wasomi wanaweza kufanya siasa bila kupoteza sifa zao. Mwingine aliyeandika ujumbe Twitter ni kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe akimtakia mapumziko mema Profesa Baregu. Profesa Baregu aliyekuwa mhadhiri wa sayansi ya siasa na utawala wa umma wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, baadaye alisitishiwa mkataba wake kwa kile kilichoelezwa kuchanganya utumishi na siasa. Baadaye alihamia chuoni kikuu cha Mtakatifu Augustino Sauti. Alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema hadi mwaka 2019. Hivyo ni story fupi tu kumhusu mwanazuoni huyu Profesa Baregu ambaye amefariki katika hospitali ya taifa ya Muhimbili akiwa anapatiwa matibabu. Ikumbukwe tu Profesa Baregu alikaa hapo kwa siku 15 akiendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, na siku ya kuamkia leo Jumapili 13 mwezi wa 6 2021 ameweza kufariki saa 5 usiku. Profesa Baregu amekuwa mtu mashuhuri sana, hasa ukizingatia wakati wa midahalo alikuwa ni mtu mwenye kujenga hoja na pia alishawahi kusema kwamba huwezi kutenganisha elimu, yani usomi na siasa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo alisema, alishawahi kuvitamka Profesa Baregu. Na pia Profesa Baregu alihamia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wakati huo huo alikuwa ni mhadhiri pale chuo kikuu. Kwa hiyo baadaye aliweza kuinguliwa katika nafasi yake baada ya kuonekana kwamba anachanganya vitu viwili ambavyo mamlaka ziliona kama labda pengine si sahihi sana kufanya hivyo, lakini Profesa Baregu bado aliendelea kusimamia katika msimamo wake na baadaye alihamia katika chuo kikuu cha Sauti, yani Augustino University. Profesa Baregu tutamkumbuka sana sasa hata sisi vijana na waandishi wa habari, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kutetea haki za watu, ni mtu ambaye alikuwa anasimamia kwenye ukweli. Kwa hiyo Mungu ailaze mahali pema peponi ya Profesa Baregu, amin. Kwa habari kama hizo, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare video zetu ili wa kwanza kupata mastori mbalimbali na taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tunazipata na kukuletea hapa hapa moja kwa moja Real Media. Kwa sasa tusubiri kuona sasa wanafamilia watatoa ratiba kama mazishi yatafanyika wapi na lini, ni tarehe ngapi, ili tufahamu kwamba inakuwaje swala la kumpumzisha huyu mwanazuoni mashuhuri, na ni mtu ambaye amefanya mazuri, ametumikia taifa kwa kipindi kirefu sana Profesa Baregu, hasa pale akiwa chuo kikuu. Baada ya kupata kifo, baada ya kutoka pale pia alikuwa ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo kuna watu kadhaa nao wametuma salamu zao za rambirambi, kwa mfano mtu Kitila Mkumbo. Kitila Mkumbo alishakuwa chama cha ACT Wazalendo na baadaye kaja kamia CCM baada ya kupewa waziri na naibu waziri na sasa ni waziri kamili. Huyu ambaye amesema ambaye Kitila Mkumbo, Profesa Kitila Mkumbo ambaye amesema kwamba alitufundisha Profesa Baregu. Kwa hiyo Profesa Baregu alishawahi kumfundisha Kitila Mkumbo. Anakumbukwa na wengi, na pia Zitto Zuberi Kabwe ni kiongozi mashuhuri na pia ni mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, na yeye ametoa salamu zake za lambilambi kwa kusema kwamba pumzika kwa amani, Profesa Baregu. Tuendelee, tunafikiri tutaendelea kupata salamu za lambilambi kutoka sehemu mbalimbali kila kona dunia, kwa sababu Profesa Baregu alikuwa ni mtu mashuhuri na ni mtu msomi, na ni mtu mwenye msimamo wa kati, ni mtu ambaye alikuwa akiamini kile ambacho anakielewa, na amefanya kazi pale chuo kikuu Dar es Salaam kama mhadhiri, na pia amefanya kazi pale katika chuo cha Sauti, amefanya kazi pale katika chuo cha Sauti Profesa Baregu, chuo kikuu cha Mtakatifu Augustino Sauti amefanya kazi pale, na pia alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema hadi mwaka 2019. Na sasa hatuna cha ziada. Tukutane katika habari zingine. Bye bye.